Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu mabibi na mabwana. Leo hii kwanza mnisamee sana baada ya siku nyingi kutokuwepo hewani kwa sababu nilikuwa na matatizo kidogo. Nilikuwa nauguliwa na mimi mwenyewe kidogo yalinipata matatizo ya homa hapa na pale, lakini leo hii nimeona bora nirudi tena studio baada ya watu wengi kunipigia simu na kuniambia Abby Mastory, simulizi yetu inaishia wapi? Abby Mastory, kitu gani ambacho kilichotokea mpaka pale tulipoishia? Mimi napenda sana stori zako. Watu wengi ambao waliokuwepo nje ya nchi hii Kenya wananipigia simu kutaka kujua kimeendelea nini baada ya pale. Wewe ndugu yangu Mtanzania, kama ulikuwa ufahamu hichi kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua, na simulizi yako inaitwa Maya mtoto wa Ombaomba. Tuliishia pale kwamba yule kijana ndio anatizama kile chakula kukuta funza wa chooni na kuangalia kile kipaja ambacho alichokuwa anakula, kumbe ni mguu wa mtoto, na yale maji ambayo yalikuwa anaona kama maji kumbe ni damu za watu, maskini ya Mungu. Agi akamuuliza tena bosi wake, baada hapo kilitokea nini? Yule bosi akasema, mimi naomba tuishie hapa kwa leo kwa sababu muda umekwenda, naomba turudi nyumbani, tukipata muda mwingine tutakuja kuhadisia. Hapo Agi ndo alizidi kuchukia na kumchukia mpaka bosi wake. Unaniambiaje tutakwenda utanisimulia siku nyingine, wakati hii mimi nataka leo hii tumalize tujue. Kwa sababu mwanzo nilipata matatizo makubwa, yani kukufikiria mpaka leo nimekuita hapa. Namwambia bwana Agi, kama watu watakuja kutuona mimi na wewe watatuhisi kitu kingine. Kwa nini imekuwa hivi? Agi anasema hapana, mimi leo niko tayari kwenda kukodi hata loji, twende ukalale kwenye loji, tuwe mdanganye mke wako vyovyote vile. Mimi nachotaka mimi unimalizie hii simulizi. Kiukweli Agi alimjaribu kumshawishi na yule mtu, kwa vile yeye alikuwa ndio tayari wameshaingia katika migogoro ile ya mapenzi yeye na mke wake, basi alikubali. Maskini ya Mungu, Agi ameingia kwenye mtego wa kipumbavu. Basi walikwenda paka loji. Baada ya kufika loji, akamwambia hapa hakuna kuoga kwanza, hebu nihadisie ni pale kiliishia kitu gani? Akamwambia basi kile kichakula ambacho nilichokuwa nakula pembeni kulikuwa na maji. Yale maji yalikuwa na mabarafu, na kumbe yale maji naye yalikuwa damu, yale mabarafu nayaona kumbe yalikuwa ni macho ya watu pamoja na vidole. Kiukweli anakwambia Agi kwa siku hiyo, yani alikuwa kila anapohadisiwa moyo mwili wote unasisimka. Akamwambia baada ya hapo tena kiliendelea nini? Akasema maskini ya Mungu, wale wazee wakaniambia sisi tu tulikuonyesha hicho chakula kwamba umekula, lakini hujala mwanetu, ngoja tukae tukusimulie wewe mwenyewe kwanza ujijue umetokea wapi. Ndipo hapo aliposimuliwa kwamba yeye sio Mtanzania. Kwanza kwao kulikuwa ni Mombasa. Akamwambia ni Mombasa, kwa hiyo kwenu kulikuwa Mombasa. Na paka wewe umejikuta baharini pale ufukweni, wewe uliokolewa na samaki nguva, na ndio maana umefika pale ufukweni, na ufukweni ule ulikuwepo wewe, ulikuwa na mpenzi wako, na mpenzi wako huyo hayupo huku, yuko huko Mombasa. Hapo ndipo aliposhtuka. Akamuuliza, mzee wangu umeniambia kitu adimu sana, hebu niambie mimi jina langu naitwa nani? Akamwambia, wewe jina lako sio hilo ambalo unaitwa, sijui umenielewa. Wewe jina lako kabisa kabisa, jina lako ulikuwa unaitwa Silvanus. Akajiuliza, Silvanus? Anaambia wewe ndio jina lako hilo, unaitwa Silvanus. Kiukweli aliingia unyonge na kuanza kutaka kuyatambua maisha yake ya nyuma. Agi bado anaendelea kumpeleleza yule bosi wake. Agi akamuuliza, kumbe wewe jina lako sio hili Maya? Akamwambia jina langu sio Maya, mimi jina langu kumbe ni Silvanus. Akasema sawa, kama wewe jina lako Silvanus hakuna tatizo. Baada ya hapo kiliendelea nini? Ndo akaniambia kwamba wewe ulizaliwa katika familia ya kitajiri, na baba yako alikuwapo yeye ni makamu wa rais huko Mombasa. Baada ya kuwa makamu wa rais, wewe ulimchukua mpenzi wako na ukaenda naye baharini kwenda katika kisiwa ili mupate kulala ama kutanua. Kwa bahati mbaya ama nzuri ndipo ulipopata ajali, na ile ajali samaki nguva wa kiume ndipo alipomchukua yule mtoto wa kike, na samaki nguva wa kike ndipo alipokuchukua wewe na kukuleta huku.
Tanzania. Kiukweli aliendelea kushtuka na wala yuko vipi. Ndugu yangu ambao unanisikiliza kiumakini, kama unanisikiliza kiumakini utaelewa wewe ambaye unanisikiliza. Hii kuna story ndani ya story, yani kuna simulizi ndani ya simulizi. Kwamba yule mwanamke yeye alikuwa anasimuliwa na huyu naye vile vile bosi wake alikuwa anasimuliwa na wale mazombi ama ile misukule iliyokuwepo ndani katika ile nyumba ya kitajiri. Kiukweli aliuliza tena kwamba baada ya hapo bosi wangu kiliendelea nini? Akamwambia baada ya hapo sikutamani kabisa, yani sema nilitamani nijue tu kwamba nitawapataje wazazi wangu. Kwa hiyo hata wale mazombi ama wale ile misukule sikuiogopa, lakini ile misukule ilinipa masharti kwamba la kwanza nimtoe mtoto wao wa kike pale, la pili nije kuwafanyia dawa wao nao vile vile waje kuonekana waishi kabisa na ndugu zao. Kiukweli ambayo wewe unanisikiliza, anakwambia yeye alipigana kwa hali na mali, kwa kila siku alikuwa anaondoka na yule msichana pale nyumbani anatembea, lakini huku akiwa anapanga mipangilio ya kuondoka. Kumbe kipindi kile wao wanafanya mambo hayo, yule kijana wa kiume kumbe aliwatuma watu kwamba wapeleleze wanaenda wapi, wanaishia wapi na wanafanya nini. Siku ya siku wale watu walipata eneo. Baada ya kupata lile eneo la kwenda kumtuliza yule msichana na kumwambia hapa ukae, wazazi wako wamesema nikulete paka maeneo haya na hizi nyumba ndo za kwenu. Kumbe kipindi kile anakwambia Maya kwamba anampeleka katika ile nyumba, kumbe kaka mtu alikuwepo anajua kwamba hawa watu wameenda sehemu gani. Alipowafuatilia nyuma nyuma, bahati mbaya ama nzuri, yule mwanaume anaondoka ambaye ni Maya anaondoka, huku nyuma yule kaka mtu anaingia. Kipindi kile ameingia pale, anamkuta dada yake ndo ameenda kuoga chooni katika ile nyumba kubwa ya kifahari. Amekaa pale ukumbini anasubiria nani atakuja kutokea, huku akiwa amechomoa silaha yake. Bahati mbaya ama nzuri, dada yake alikuwa anatoka chooni kama alivyozaliwa. Kiukweli inasikitisha sana. Baada ya kuona hivyo, lakini yule mtu ana roho ya kinyama, alimkamata dada yake na kumwambia mimi nitakuua. Hebu kumbe mali za wazazi wetu unazijua. Kipindi wewe unazijua uniambii kwa nini unafanya haya mambo? Ulijuaje kama hii ni mali ya baba yetu? Kama wewe uzijui mali zake zingine, na kila siku nakuuliza hizi mali ziko wapi? Yule msichana alijitetea kwamba niache kwanza nivae ili nipate nikutajie mali ziko wapi. Kipindi yule msichana alipoingia ndani kwenda kutaka kwenda kuvaa, akafunga mlango kwa nguvu na akamwambia kama unataka kuniua niue, lakini si tusema mali za baba ziko wapi. Kumbe kipindi chote hicho ambacho wao wanazozana, Maya alikuwa tayari kasharudi yuko mlangoni, na anawaza afanye nini. Bahati mbaya ama nzuri, yule mwanaume alijisahau na akakaa kwenye kiti. Ndipo hapo Maya alipotokea na kumpokonya ile silaha kwa mikiki mikubwa na kumwambia uko chini ya ulinzi, kwa nini unamnyanyasa huyu mwanamke? Kwa bahati nzuri aliwapigia maaskari wakaja kumkamata yule kijana na kumpeleka polisi ili aweze kusomewa kesi yake. Kipindi ambacho alichokuja kumkamata wale mapolisi, na yule msichana naye alitoka ndani na kumwambia huyu ndo alioshiriki katika kesi ya kumuua wazazi wangu wote wawili. Maya anasema kwamba baada ya hapo mwanamke yule akamuuliza Maya, kilitokea kitu gani tena baada ya hapo? Anamwambia hapana, baada ya hapo yule msichana mimi niliachana naye, lakini hakupenda kabisa mimi niachane naye. Ndipo hapo aliponijengea nyumba na kunichagulia mwanamke ni muoe ambaye ni rafiki yake, ndio huyu ambaye alionipiga mimi kitu chenye ncha kali mpaka nikaenda hospitali. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba bosi wangu yule wa kike wewe hakujui kabisa maisha yako kabisa halisi? Anamwambia kweli anijui. Anakwambia baada ya hapo kilichofuatia, yeye na yule usigele wake walifanya mapenzi. Asubuhi ilipofika wakaamua kurudi nyumbani, lakini kila mtu akiwa ametokea njia ya kwake na kila mtu aliweza kujitetea jinsi anavyojua yeye mpaka alipofika pale nyumbani. Lakini mwanamke ama yule bosi ambaye yule wa kike akaanza kushtukia kuna kitu gani hapa? Mbona huyu mwanamke huyu mfanyakazi akimtizama huyu mume wangu anacheka na anatabasamu, kuna kitu gani?
Siku hiyo yule mama alijifanya yeye anaondoka safari. Kipindi anaondoka safari, na wale wote walifurahia kwamba acha waondoke ili nyuma huku wapate kulala. Ndipo hapo yule mama alipoaga anaondoka, na baadaye yule baba alimsindikiza na akarudi nyumbani ili waje kulala yeye na yule mwanamke. Kipindi wamefika nyumbani wakakumbatiana na wakajisahau na wakaamini kabisa huyu mwanamke ameondoka mkoani na hatorudi kwa sasa hivi leo wala kesho. Kipindi kile wamekumbatiana ndio wanataka kufanya mapenzi tu. Ndipo hapo mke wake aliporudi akamwambia, mimi nilikuwa na wachola na nilijua kwamba nyinyi ni wapenzi. Kwa wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, usikose sehemu ya 8, sehemu ya 7 inaishia hapa. Saluti sana kwenu nyinyi ambayo mnanitizama.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.